Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma baad, Katika Dua Hii Tunapata Kujua Mambo Kadhaa. Allahumma, ewe Mola, ya musakhir aljibal. Na hii ni kukiri kwake mja kwamba Allah ndiye aliyeumba majabali na milima na akazipa nyadhifa zake za kuthibitisha ardhi isiyumbeyumbe ikawayumbisha waja waliokuwa juu yake. Halafu yeye ndiyo wa mulayin alqulub, mwenye kulainisha nyoyo, alqulub alqasiya, nyoyo zilizokuwa ngumu kama mawe. Thumma qasat qulubuhum, kama ilivyokuja katika aya za Qur'ani, Surat al-Baqara na Surat al-Hadid. Fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, wakaona wana muda mrefu wa kuishi, basi nyoyo zao zikawa ngumu, hazisikii hidaya wala haziachi kuasi na kufanya fasadi. Thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, kisha nyoyo zao zikawa ngumu, zikawa kama mawe au zaidi ya ugumu kuliko hata mawe. Na kulainishwa kwa nyoyo ni kuingia imani katika nyoyo za watu na kurudi kwa Mola wake na kumcha na kutekeleza yale maamrisho ya Allah. Pia katika dua hii, wahadi al-ibad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza na kuwaongoa waja wake, al-ibadu al-asiya, wale wenye kuasi. Akasema sakhir lana junud al-ardhi wa malaikati samaa, tuletee maaskari wa kutulinda na kutuelekeza, askari wa duniani, wa ardhini na wa malaika wa mbinguni. Ewe Mola, utufanyie mepesi kwa wale kullu qalbin walaitahu amrana, nyoyo za wale ambao umewapa kazi ya kutuchunga sisi, wajalie nyoyo zao ziongoke. Wajaribna adha dunia, ewe Mola tuepushe na maudhi ya dunia. Wa hirati nafs, tuepushe na nafsi zenye kutangatanga zilizopotea zisizojua njia ya hidaya, zikawa nafsi za kwenda motoni, waliyadhu billah. Tuepushe na nini tena? Wa huzni llail, usiku una huzuni mwingi sana. Binadamu anapoingia usiku, basi mambo mengi ya kumhuzunisha. Kwanza akijitizama nafsi yake, taabu zote za mchana mtu hazihisi, lakini anapokuja akapumzika usiku, basi anaweza kujiona nafsi yake na yale yanayomkera, yale yanayomuma, moyo unaanza kupiga. Magonjwa yote mtu aliokuwa nayo hayatokezi mchana, basi usiku yenye kumtia wasiwasi na huzuni, akamfanya kesha asiweze kulala kwa raha. Akasema wabukaa alqalb, kilio cha moyo, moyo uliopotea lazima kilie siku hiyo. Tuepushe nayo, tuwe watu wenye kuelekea nyoyo zilizolainika zenye kurudi kwa Mola wake. Tuepushe pia wa mautu dhamir. Mautu dhamir ni nafsi ya mtu, moyo wa mtu usiojua haki ya Mwenyezi Mungu, usiojua lipi jema na lipi baya, akatekeleza alikuwa mema akayaacha mabaya. Hii dhamir ikiwa imekufa katika moyo, basi anajifanyia kila alipendalo bila kujali kwamba anamwasi Mwenyezi Mungu, anafanya uharibifu. Dhamir ikifa katika moyo, basi mtu huyu anakuwa yuko kwenye upotofu na dhulma, wala haioni haki.
Na haya yanakupelekea mtu kuwa kuisha mwisho mbaya, sul khatima. Pia katika dua hii unamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na sul khatima, bali atupe husnul khatima, mwisho mwema. Katika dua hii unamwomba Mwenyezi Mungu washrah sudurana, tupanulie vifua vyetu vijae imani, viwe na utulivu na tumaanina. Wayassir umurana, mambo yetu yote ya kidunia na ya akhera yafanye yawe mepesi. Wafarij humumana, tufariji katika shida zetu na mazonge yetu na taabu zetu. Washfi kulla marid shifaa la yughadiru saqama, ewe Mola mponeshe kila mgonjwa, kuponesha kule ambapo hakubakishi maumivu yoyote. Wanawir marqad mautana, zitie nuru kaburi za wafu waliokufa watu wetu. Watayib tharahum, ufanye udongo wake na mchanga wake uwe mzuri insha Allah. Wa ahsin mathwahum, na makazi yao yafanye yawe mema. Wajma'na wa iyahum, na utukusanye sisi pamoja nao, bi'ala jananik, katika bustani za juu kabisa, jannati firdausi al-a'la min aljanna. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.